Frenki, dakika 90 zimekamilika, ushindi wa goli 5 na mpira safi kabisa, ndio tuseme ligi imeanza.
Ya, mi kuna clip moja nilifanya juzi nikisema kwamba Simba, ukiona Simba anaongoza ligi jue mkubwa wake hajacheza. Hiyo imejionyesha leo ndani ya uwanja wa Azam Chamazi. Yanga Africa ikiwapiga wala Chiefs wa Kinondoni goli hizo, maanake hizo ni 5G eh? 5G za kutosha, maanake tumeanzia tulikoishia kwenye msimu uliopita. Huu ushindi haukuja kibahati tu, maanake kwamba watu wamewekeza, watu wameweka hela zao, watu wamefanya usajili mzuri. Of course ni kushukuru wachezaji na mashabiki ambao wamejitokeza kuja Chamazi, kwa sababu Chamazi kwa maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam hapa bana, kidogo kuna kipengele kuja hapa Chamazi. Kwa hiyo kwa wale ambao wamehudhuria hii mechi ni sehemu ya kuwapongeza sana, kwa sababu uwanja leo ulitapika leo.
Dakika za mwanzoni KMC walikuwa wanaonekana wagumu. Unadhani Yanga mliwawini wapi?
Ni mbinu za mwalimu wetu kwanza uwasome wapinzani, kwa sababu ligi ndio imeanza. Unajua ligi ikianza lazima ujue hawa KMC wana ugumu sehemu gani, na ndio maana ukiangalia mwalimu wetu baada ya kuwasoma hawa KMC kaja na formula nyingine tofauti, utatoa utoi, na kiukweli wametoa KMC. Hii ni ujumbe tosha kwamba hata timu tunayokutana nayo wasije wakazania tu Yanga sasa hivi imemkosa mchezaji huyu, imemkosa mchezaji huyu, basi tutapata ushindi tu. Sasa hivi hata golikipa anaweza akakufunga, kwa sababu ni sehemu ya golikipa anaweza akakufunga. Hii ni sehemu ya mchezo.
Yule Metacha
Nasema hivi sio Metacha tu. Tuna mpango wa kumshauri mwalimu mechi ijayo golikipa wetu Diarra acheze namba 9 ili tupate magoli zaidi ya 5.
Frenki Djigui Diarra acheze striker
Nasema hivi ni sasa hivi huu mpira bwana wa miguu uwezi unajionyesha zarani. Maana ukiangalia pasi zinazopigwa kuanzia goalkeeper anaporusha ule mpira kwenda fullback wa kulia, kuja fullback wa kushoto, eneo la katikati mpaka tunaenda kufunga, angalia pasi zinazopiga hapa. Na ndio maana ukitaka kuangalia mpira mzuri, angalia Yanga Afrika. Kama una vimagonjwa gonjwa vyako, kwa mfano kisukari, magonjwa UTI zile, wewe angalia Yanga tu utapona. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi upande wa wenzetu wanatamani sana kuangalia mechi za Yanga kuliko mechi zao, kwa sababu mpira wao ni kama ule Osman Bey Mapanga. Lakini wa kwetu ukiwaangalia Barcelona, Real Madrid, Manchester United, FC nani wale?
Barcelona.
Basi Barcelona, wale Paris. Yaani unakutana na pasi zinapigwa fupi fupi, kashata hapa na pale. Mwisho wa siku tunapata ushindi na maisha yanaenda.
E bana, Hafiz Konkoni leo amefanikiwa kufunga goli lake la kwanza kwenye ligi kuu Tanzania bara. Wewe kama shabiki wa Yanga umejisikiaje?
Kwanza sidhani kama amefunga goli leo. Amefunga kweli Hafiz?
Amefunga goli la 4.
Kweli?
Hafiz Konkoni, lile goli ambalo golikipa aliingia nalo wa KMC wakawa wanalalamika sio goli.
Kweli? Kweli kafunga kweli?
Hafiz Konkoni, una habari kama amefunga?
Kumbe anafunga bwana. Bwana, kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu kwa striker wetu. Nilishanitabiria juzi kwamba ili uendane na ligi yetu lazima usome kwanza mazingira ya ligi. Sawa, of course amesoma, leo ndo ligi, ndo Yanga tunaanza ligi, manake kwamba tayari leo amefunga na uhakika ataendelea kufunga. Tumpe tu support sisi mashabiki na viongozi kwa ujumla.
Asante sana.
Nashukuru sana.